Lillahi wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, alhamdulillah, tunamshukuru Allah katika msafara huu wa kidawa kwamba tumeweza kufika katika kijiji chenu hiki cha Kotile, baada ya msafara mrefu kutoka Mombasa, lakini lengo na madhumuni ni dawa, tunawaita watu katika Uislamu, na alhamdulillah miongoni mwa furaha kubwa ni kufika katika kijiji hiki ambacho nasema 100% ni Waislamu. Allah wabarik, ni khairi kubwa sana. Lakini pia kuna mambo mengi ya kheri ambayo tumekuja nayo, hiyo ni kwa ajili ya ndugu zetu katika imani, ndugu zetu Waislamu. Ndio maana tunaomba watu wasonge karibu tuweze kuwapa habari hii, kisha tukiondoka tujue kwamba kuna jambo gani ambalo tumeweza kuafikiana juu ya hilo insha Allah.
Sheekha wuxuu leeyahay waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay anigoo dacwad darteed ooga soo tagay Mombasa. Mombasa wuxuu dhahay waa meel dheer, meeshaa dheer yaan dacwad darteed ooga soo tagay inaan walaalahay gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa dacwada waa wax qiimo badan aan la heli karin, inaad walaalahay meeshan aad iskugu imaataan aan isdhegaysanno yaan rabaa. Mombasa ayaan ka soo tagay oo ilaa waxaan imaaday meesha magaaladiinaan idinku imaaday oo Qotiiley. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaad dacwadan aad ku soo dhawaataan, saasuu leeyahay sheekh. Marka ku soo dhawaada reer Qotiiley, dacwada ku soo dhawaada, si gacmo furan ugu soo dhawaada.
Naam, katika maneno ambayo tutazungumza hapa biidhnillahi alkarim, nataka tuweze kufafanua aya ndani ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuisifu Qur'an. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema ndani ya aya hii tumeteremsha Qur'ani ambayo ni shifaa, ni ponyo na ni rahma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, wala hawatozidi madhalimu washirikina isipokuwa wanapata hasara kubwa.
Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Qur-aanka wuxuu ku ammaanay in Qur-aanku yahay shifa oo maaragtay daawo inuu yaho oo laysku daaweynayo. Marka wanaagga Qur-aanka wuxuu leeyahay asagoo aayaddaas soo qaatay uu noo sheegahayo sheekha, wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaa weeye shifo waaye, oo macnaha waxaa waaye daawo waaye. Bedelkaad isbitaal aadi lahayd adigoo iimaan qabo, haddii aad Qur-aanka isku akhriso waad ku daawoobaysaa uu leeyahay.
Katika aya hii Allah ametaja neno shifa. Mmoja katika wanazuoni Sheikh Ash-Shinqiti rahimahullah anasema yankasimu shifau ila thnaini, shifa inagawanyika mara mbili, kuna shifaul ma'nawiyya na wa shifaul hissiyya. Shifaul ma'nawiyya ni shifa au ponyo au dawa ambayo inahusu maradhi ya moyo, kama vile maradhi ya shirki, kama vile maradhi ambayo inahusiana na nifaq, unafiq, au maradhi ambayo ni hawa nafs, matamanio, ambao kama vile alivyosema katika aya nyingine, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Hii maradhi inakusudiwa hapa ni maradhi ya moyo ambayo yanahusu imani ya mtu au unafik ama ukafiri ama ushirikina. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya shifa ya kwanza kati ya ndani ya Qur'an.
Marka wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu leeyahay Qur-aanka ashifaau markuu leeyahay, yani waxaa laga wadaa shifada waxay u kala baxaysaa uu leeyahay laba. Midda u hore waxaa uu leeyahay shifada dadka gudaha ka gaalaysan ama qofka shirki gudaha ooga jiro yaa waxaa ka daaweyna uu leeyahay Qur-aanka.
Marka wuxuu leeyahay shifada ugu hore Qur-aanku waxaa waaye daaweynta quluubta qofka. Quluubtaada haddii ay dhaawacanto, ay diinta ka fogaato, daaweynteeda wuxuu leeyahay Qur-aanku waaye. Marka daawada u hore laba daawo uu sheegay, labada daawo midda u hore waxaa uu dhahay quluubta lagu daaweyno Qur-aanka, sifa shirki lagaaga dhaqo. Midda labaad taasaa noo sheegi doonaa.
Ama shifa namba mbili ambayo imetajwa na huyu Sheikh asema ni shifaul hisia. Shifa ina dawa ambayo inatibu maradhi ya mwili ambayo unahisi katika mwili wako, kama vile mtu anakuwa na homa au mtu ana maradhi, anawekewa mkono, anasomewa Qur'an, anapona biidhnillahi alkarim.
Shifada kale waxaa uu leeyahay sheekha waxaa la dhahaa shifaa ulxisiya, yani waxaa waaye shifa oo Qur-aanka ku daaweynayso xanuun hadduu ku qabto, jiro nooc kasta hadday ku qabato, Qur-aanka daawadiisu waaye. Marka shifada labaad markaan ka soo gudubno shifadii hore aan sheegnay inay tahay shifada daaweynayso qofka gaalnimada iyo kufrinimada iyo maaragta shirkiga ku dhex jiro. Tan labaad waxaa weye xisiya, waxaa weye tan qofka jirkiisa lagu daaweynayo. Hadduu qof jirado Qur-aanka lagu daaweynayo, saasuu leeyahay. Tii labaad taas waaye.
Katika shifaul hisia au shifa ya maradhi ambayo ni ya mwili inagawanyika pia vile vile mara mbili. Sehemu ya kwanza ni mtu kukuwekea mkono kukusomea Qur'an, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba alituma masahaba katika kijiji kwenda kufanya dawa. Mara mmoja wakatokea katika kijiji wakataka msaada, wote wakataka kuwasaidia, lakini baadaye wao wakatafuta sehemu wakaweza kukaa pale usiku. Faludgha sayyiduhum, mzee wao pale akapatwa na kuumwa na nge na nyoka, wakaenda kutaka dawa, wakawaambia kwamba tutamsomea Qur'an. Yule mzee akaletwa, akawekewa mkono, akasomewa suratul Fatiha, na ile sumu biidhnillahi ikafanyeje? Ikaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa ripoti kama ile, akawauliza nani kawaambia kwamba Qur'ani ni shifa au kama Qur'ani ni ruqya? Dalili wazi kwamba hapa ni shifa ya Qur'ani kwa mtu kusomewa, kuwekewa mkono na kusomewa Qur'ani. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Wuxuu leeyahay shifada xisiya aan had ka hadalnay, tii qofka hadduu jirrado lagu daawoobay, laba ay u kala bixi. Midda ugu hore wuxuu leeyahay waxaa waaye qof yaa waxaa dhacday uu dhahe berigii asxaabta in asxaabta ay baxeen ayagoo meel joogaan, yaa qofkii waxaa qaniine bahalkan hangarala la dhihi yaa qaniine. Marka hangaralihii markuu qaniine yaa asxaabtii waa isla hadleen oo waxay dhaheen ninkan hangaralaha qaniine. Marka ninkii way u yeedheen, way fadhiisiyeen. Marka ninkii way ku tufeen, way ku tufeen oo xadhuufta Qur-aanku way ku akhriyeen oo way ku tufeen. Marka ninkii sidaa buu ku bogsaday. Marka ka gadaal markii ay asxaabtii ay soo noqdeen, meel safar ay u joogeen, yay nabiga u imaadeen. Nabiga ay u imaadeen oo way u sheegeen oo waxay dhaheen ninkii hebel ahaa waxaa qaniinay hangaralla. Marka hangaralii qaniinay, waxay dhaheen Qur-aankaan ku akhrine, sidaasuu ku bogsaday. Marka nabigaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi yaa idin sheege in maaragtay oo lagu akrin oo lagu tufi? Marka waxaan u aragnay leeyihiin annaga Qur-aanka inuu shifo yaho, markaan akhrisanne Qur-aankaan ka aragne, sidaasaan ugu akrinay, ninkana saasuu nagu bogsaday.
Na katika sehemu ya pili katika shifa ulhisia ni mtu kutibiwa kwa muongozo wa Qur'ani, kutengeza dawa. Unatengeza dawa kwa muongozo wa Qur'ani. Kutengeza dawa kwa muongozo wa Qur'an ni pale unakuta ndani ya Qur'ani aya nyingi zimetaja baadhi ya miti, kama mfano wa tini wa zaituni. Tini wa zaitun ni miti katika miti ambayo Allah ameitaja ndani ya Qur'an ambayo iko na siri kubwa katika shifa. Ukija ukiangalia katika mti wa zaitun, Mwenyezi Mungu ameusifu ndani ya Qur'an kwamba ni shajaratu mubaraka, mti ambao umebarikiwa. Sasa ndani yake kuna dawa nyingi ambazo inapatikana kupitia zaituni. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kama habat sauda, akasema shifau likulli da'u ila sam, ni dawa ya kila maradhi isipokuwa mauti peke yake. Hii pia yote inaingia kwa maana ya shifaul hisia, muongozo wa Qur'ani, muongozo wa Sunna, unatengeza dawa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapona.
Sheekhan wuxuu leeyahay markii la soo dhaafo Qur-aanka qofka lagu akhrinayo ku bogsani. Midda kale waxaa waaye uu leeyahay Qur-aanka waxaa jirtaa tilmaam badan uu bixiye, daawooyin badan oo geedaha ka mid ah oo waxaa jirtaa lagu daawoobo. Marka geedaha masalan waxaa ka mid ah xabad sowdadoo kale. Xabad sowdada wuxuu dhahay malakumood keliya ay reebaynin, malakumooda ma reebi karto, laakiin wax allaale wixii jire uu qof qabo xabad sowdaad u isticmaal kartaa. Marka shifada kale waxaa waaye markii lasoo dhaafo xandhufta qofka lagu tufi, geedahaas maaragta Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, yaa geedihii Qur-aanka laga akhrisani, waad raadini, waad soo heli, markaasaa daawanimo u keeni. Marka geedahaas ayaga waa lagu daawoobay sidii nabiga noo sheegay iyo Qur-aanka noo sheegeen calayhi salaatu wasalaam.
Na maradhi yanagawanyika aina mbili katika maradhi ya hisia. Maradhi aina ya kwanza katika maradhi ya kihisia ni maradhi ambayo yanatokana na namna ya kula kwetu, namna ya vyakula tunavyokula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma mala almar'u wi'aa sharri min batni, hakujaza mwanadamu tumbo la shari, chombo cha shari kama kujaza tumbo lake. Akatufundisha namna ya kula kwamba tumbo utaligawa sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza unajaza chakula, sehemu ya pili maji, sehemu ya tatu ni hewa, pumzi. Hapa inatufundisha kwamba chakula unapokula kwa taratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, utapata afya na utaishi katika maisha aina mzuri. Na vile vile katika vyakula hivyo iwe unakula vyakula ambavyo ni vizuri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibati mimma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyowaruzuku. Hii ni maradhi aina ya kwanza ambayo inasababishwa ni namna ya kula chakula aina yoyote ambayo ni chakula ya halali.
Marka sheekha wuxuu leeyahay xanuunka dadka ku dhaco laba buu u kala baxaa. Midka koowaad wuxuu leeyahay waxaa waaye cuntadaad jira ka qaadaysa. Mathalan wuxuu dhahay diinta waxay sheegaysaa caloosha dadka waxay u kala go'anta saddex meel: meel cuntaa loogu talagalay, meel biyaha loogu talagalay, meelna in dabeel ay ka baxdo loogu talagalay. Wuxuu dhahee meeshii biyihii iyo dabeeshii iyo maaragtaye cuntadii loogu talagalay hadday cunto buuxsanto adaa jirro isu keenta. Marka wuxuu dhahay jirrooyin badan waxaa laga qaadaa waxaan cunayno, sidaan wax u cunayno. Marka waxaa la rabaa dhahay cuntada markaan cunayno sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan raacno, aan cuntada saa ku cunno, oon dabeesha maaragtay caloosha sidii saddexdii meelood loogu talagalay inaan raacno. Meel dabeela loogu talagalay, meel biyaha loogu talagalay, meelna cuntaa loogu talagalay. Saas wey.
Taib, na pia katika miongoni mwa maradhi, baada ya kupata maradhi ambayo yanahusika na vyakula tunavyokula na maisha ambayo tunaishi na bia ile hewa ambayo tunaipata, lakini kuna aina ya maradhi namba 2 ambayo inasababishwa ni waganga washirikina. Maradhi aina hii yanaweza kuwa maradhi ambayo yamesababishwa ni waganga washirikina kupitia sihiri ambayo wanaifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani katika aya nyingi kuhusu kwamba kuna kitu unafanywa kama sihiri na mtu anapata madhara. Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Kuna watu wamefuata yale yaliyosomwa na mashetani katika ufalme wa Suleiman, wakasema kwamba Nabii Suleiman alikuwa mchawi, lakini Allah anasema wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, lakini mashetani ndio waliokufuru wakawa wanawafundisha watu uchawi ambao una madhara katika maisha ya wanadamu.
Sheekhan wuxuu leeyahay xanuunka cuntada laga qaado markaan soo dhaafno waxaa jirtaa xanuun kale oo dadka ku dhaco, kaasna wuxuu dhahay waxaa keenaa sixir. Dad waxaa jiraan aan wax ku ogoleen ama wax kula ogoleen oo maaragtay ku sirxayin. Qur-aankaana lagu sheegay sixirka oo aayaddii haddaan maqlaynay yuu akhriye. Marka wuxuu leeyahay sixirkaas asagana wuxuu leeyahay daawadiisuu leeyahay, si lagu daaweeyo waa jirtaa, sida lagu daaweynayna wuxuu leeyahay Qur-aankaa tilmaamay.
Kwa hiyo katika miongoni mwa sihiri ambazo walikuwa wanazifundisha mashetani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, Walikuwa wanajifundisha katika uchawi ambao unaweza kutenganisha kati ya mume na mkewe. Mtu anaoa, baada ya mwezi mmoja watu wanaachana, kumbe wamefanyiwa sihiri. Au inatenganisha mtu na babake, au inatenganisha mtu na mtoto wake, watu wanatengana, kumbe ni sihiri ambayo imefanyika. Sihiri hii inapofanywa pia inaleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu.
Sheekha wuxuu leeyahay sixirka noocyaal badan waaye. Nin iyo aabbihiisaa la kala geyna, nin iyo islaantiisaa la kala geyna, nin iyo walaalkiisaa la kala geyna, kulli waa sixir. Marka kuwa kulli waxaan arkaa sixir si lagu bixiyona waa jirtaa oo Qur-aanka noo sheegay.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Katika miongoni mwa mambo saba yenye kuangamiza akasema al-ishraku billah wa sihri. Mambo mawili ameyataja, ya kwanza shirki na sihri. Kwa maana sihri iko na madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Mtu anapofanywa sihri inapelekea anapata maradhi kama inavyofuata: anaweza kuumwa na kichwa mara kwa mara, wasiwasi, roho kwenda mbio, vitu kutambaa mwilini, kitu kuzunguka tumboni. Yote hizo ni dalili za sihri mtu kwamba amefanyiwa.
Sheekh wuxuu leeyahay waxaa jirtaa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay toddoba shay oo waxaa jirtaa la dhahay ka dheeraada. Toddobadaas shay waxaa ka mid uu dhahay mid toddobaad waxaa waaye sixir iyo ma arkaa shirki yaa ku jiraan u dhahay. Toddobadaas shay sixir iyo shirki yaa ku jiraan u dhahay. Toddobadaas shay loo dhahay ka dheeraada oo xadiidka nabiga lagu sheegay waxaa ka mid uu dhahay sixir iyo shirki.
Katika neno hili sihri, wanazuoni wanasema hivi kwamba asahir wa shaitan qarinani ishtaraka fi maasiyati llah, mchawi na shaitani ni marafiki wawili wanaoshirikiana katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanapeana shuruti, sharti zile. Yule shetani anampa mwanadamu sharti ya kufanya maasi, kama vile mtu kuandika aya za Qur'an kwa damu ya hedhi ya mwanamke, au kufanya jambo ambalo ni la maasi, ambalo la kumwasi Allah kubwa, katika kuua na mambo mengine, ili awezeshwe kuweza kufanya mambo ambayo ni maovu. Na hapo ndio mahali ambapo tunapata watu wengi wanaenda kudhurika kupitia masala kama hayo.
Sheekh wuxuu leeyahay sixiroolaha iyo shaydaanka waa laba ruux oo saaxiibe. Marka labadaasna Ilaahay agtiis lagama jeclo. Marka labadaas shay, sixiroolaha iyo shaydaanka, wuxuu dhahay hal waaye. Nin sixiroole iyo shaydaan waa isku too. Marka Ilaahay wejigiis labadaas qof waxaa la Ilaahay hortiisa waxba kuma laho.
Katika miongoni mwa mambo ambao waganga washirikina huwa wanayafanya ili kuweza kuwafanyia watu sihiri, tawapa kisa kimoja ambao kimetokea. Jamaa katika jamaa mmoja sehemu za South Coast alikuwa anasimama MCA, kisha akaambiwa na watu kwamba huwezi ukapata MCA mpaka uende kufanya uchawi. Akapelekwa sehemu za Tanzania. Alipofika Tanzania akawekwa sehemu, wakaambiwa, walikuwa na wenzake wengi, wakaambiwa kwa muda wa 7 days, siku 7, wewe wanafanya haja kukojoa katika ndoo. Ile mkojo, baada ya kukojoa kwa muda wa 7 days, wakawa wanaambiwa wewe atatawadha ile mkojo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ile kutawadha ile mkojo inapelekea kwamba kumbe ile mkojo imefanywa sihiri. Akitawadha ile mkojo akisukutua, inatoa ile imani yake ndani ya moyo, hana huruma na mtu yoyote. Akifanyia mtu sihiri, yeye hahurumii mtu, anaweza akamroga hata babake, mamake, mtoto wake, hana shida yoyote, kwa sababu moyo wake haina imani na mtu. Hiyo ndio madhara ya sihiri.
Marka wuxuu leeyahay sheekha sixirka wuxuu ku xun yahay, uu leeyahay waxaa jirta uu dhahe meeshan annagaan degan yahay reer dhulkaanaas nin waxaa jiray MCA rabay inuu u istaago. Markaasaa wuxuu aaday uu dhahe Tanzania uu aaday. Tanzania markuu aaday yaa niman sixiroolo u tagay. Wuxuu dhahay niman doorasho inaan soo galo waan rabaa, wax ii hagaajiya oo sixir ii hagaajiya. Markaasaa wuxuu dhahay 7 beri ala dhahay andhow ku kaadi. Andhowgii uu ku kaadinaya 7 beri kaadida buuxsante. Markaasaa maalinkii dambeysay, maalinkii sideedaad, waxaa la dhahay kaadidaada ku weysayso. Marka waxaa la dhahay kaadidana ku weysaysanaya asaga markuu andhowg soo dhaafaba sixiraa loogu shubaaye. Sixirkaa loogu shubaaye waxaa waye uu dhahe markuu ku weysaysto in Wax allaale wixii iimaan uu lahaa in laga dhaqo, iimaan la'aan uu noqdo, oo sixirkaas dartiis wax allaale wuxuu rabo u sameeya. Habartiis uu dilaa, aabbihiis uu dilaa, walaashiis uu dilaa, islaantiis uu dilaa. Marka sixir saasuu fara. Markuu saa faro waxaasoo dhan wuu sameynaya. Maxaa yeele andhowgii kaadida ay sixir oogu shubeen, iimaankiisa inay dhaqaan, sidaasuna ku dhaqmo.
Wakati anapofanya mambo kama hayo, pia hupelekea wakapewa sharti za kula vitu ambavyo ni haramu, kama vile mtu amezikwa, baada ya siku moja ukifika kwenye kaburi unaona mchanga imeshuka chini, unashangaa kitu gani imeendelea. Kumbe jamaa amekuja pale akatoa ile maiti kisihiri, kiuchawi, na ile maiti wakishaitoa waenda na kukaa, wale wachawi wote wanakula ile nyama ya maiti. Wanapokula ile nyama ya maiti, kisha baadaye wanazunguka usiku katika majumba, wanaingia katika majumba, kwa sababu wanaingia kiuchawi. Wakifika pale wanaingia wanawalisha watu sihiri katika miili yao. Aidha unaota katika usingizi wako uko mahali umealikwa, umepewa chakula unakula, ama unaota kuna mtu anakulisha nyama kwa lazima, ama unaota umeenda mahali umeandaliwa chakula au mwenyewe ni self service, unajiandalia unakula. Ukicha asubuhi tayari unaanza kupata madhara makubwa katika mwili wako, kumbe umelishwa sihiri usiku.
Marka sheekh wuxuu leeyahay dadka sixiroolahe maaragtay waxay cunaayeen waxyaalo dadka caadiga aan cunaynin. Mithaal waxaa la dhihi waxaad soo cunaysiin qof meedahu hilibkiis. Marka shalay qof la xabaalay oo kale oo laisla ogaa in shalay la xabaalay, caaw markii la gaaro ay dad kala seexdaan lala soo bixi. Wax allaale wixii sixiroole ahay ninkii ay cunaayeen hilibkiisa laga dhergi, wixii soo heray haddana meesha qabriga lagu celini. Marka sidaas ay isfaraanaaba oo sifo uu sixirkoodu dad u qabto, waxyaalo aan macquul ahayn aan u malaysan karin ay samaynayeen.
Kwa hivyo kwa namna hii ndio maana tunazunguka katika sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba ile elimu kidogo ambayo Allah ametupa ya kuweza kusaidia jamii, tunawasaidia jamii kwa jambo kama hilo. Alhamdulillah, Allah ametuwezesha kwamba tunaweza kusoma Qur'an na pia huko watu wanaweza kusoma Qur'an, lakini katika elimu ya suala zima kuandaa madawa pia Allah ametujalia, na sio wengi ambao wamejaliwa kazi kama hiyo.
Shifaa na basi
Tukijitokezea katika sehemu kama hizi, huwa tunataka watu wajitokeze ili waweze kusaidika kupitia zile madawa ambazo huwa tumezitengeza kwa ajili ya kutoa sihiri katika mwili, ili watu waweze kusaidika biidhnillahi alkarim.
Marka sheekh wuxuu leeyahay hataa annaga waxaan idinku imaanay wuxuu weeye cilmigii qur-aanku una siiye inaan isticmaalno, aan daawooyin badan oo qur-aan sheege oo lagu caafimaadi, meelihii wixii loogu talagalay, xanuunkii loogu talagalay markii loo isticmaalo lagu caafimaadi aan idin keenno.
Shifaa ndio kwenye mfuko mweusi umetia mapua jana,
Marka daawooyinkaan keenne, waxaanu leenahay daawooyinkaas wax idinka sheegno, marka waad soo dhawaanaysiin.
nimeweka mbali sana.
Kwa hivyo katika miongoni mwa madawa ambayo tumeandaa kuna dawa tumeita Shifaul Jasad Ajib.
Hizo hizo
Dawa hii ni dawa ambayo inatoa sihiri katika mwili wa mwanadamu. Mtu anakunywa kwa muda wa siku tatu peke yake.
hizi tatu,
Anapokunywa kwa muda wa siku tatu, dawa kama hii dawa inatoa sihiri ndani ya mwili kwa njia ya mtu kutapika au kuharisha au kukojoa mara kwa mara. Itategemea aina ya sihiri ambayo iko ndani ya mwili wake.
Ile ambayo iko nusu yake karibu, naweza tukawapa watu wafanye.
Marka wuxuu leeyahay sheekha daawadaas uu haayo waa daawo sixir. Markii aad isticmaasho ama waad mantagi ama gadaalaad ka bixi, saasuu leeyahay. Marka daawadaas waa daawo loogu talagalay jismiga oo sixir loogu, ama waad kaadini ama waad bixi, gadaalaad ka bixi, ama maaragtay waad mantagi.
Hii dawa ambayo nimeshikilia inayoitwa Shifaul Jasad Ajib ni dawa ambayo iko na michanganyiko ya miti 11. Miongoni mwa miti 11 ambayo tumechanganya hapa ni majani ya sidri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusu faida ya majani ya sidri. Miongoni mwa miti ambayo tumechanganya hapa ni dawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ni Qistul Hindi, tumekamua ndani yake tumeweka. Miongoni mwa dawa ambayo tumechanganya hapa ni habat sauda, miti takriban aina 11. Dawa hii mtu anapokunywa inasafisha mwili wake mzima biidhnillahi alkarim. Itategemea mtu ako na tatizo aina gani. Mfano, wakati 2022 tumekuwa Garseni, ilikuwa tunafanya shughuli kama hii. Alhamdulillah, mama mmoja akaleta msichana wake miaka 18, amekunywa hii dawa, ametapika hills 3 baada ya kunywa hii dawa. Kijana mmoja amekuja ametapika kipande cha nyama kama hivi.
Mtu mwingine ametapika mjusi kafiri. Inategemea aina ya sihiri ambayo mtu amefanyiwa, imeingizwa katika mwili wa mwanadamu.
Marka wuxuu dhahay daawadan waa daawo khatar ah oo loogu talagalay jismiga dadka sixirka inay ka bixiso. Mithaal wuxuu dhahay 2022dii meeshan wuxuu dhahay waxaan joognay magaalo meeshan aan joogno oo gedigaasi. Marka wuxuu dhahay maamado yaa gabar noo keentay, gabartaa la siiyey, gabarta xirsi ay soo mantaqday, nin kale la siiyey hilib cad e wuu soo mantagay. Marka wuxuu dhahay wax allaale wixii jismigaa ku tallaalan oo sixir eh bannaankaasu kaa imaaday.
Mbali na kutibu maradhi ambayo yanahusu sihiri, hasadi na ain na kuvunja ngome ya sheitani, lakini pia inatoa cholesterol katika mwili. Ni mafuta makali machafu ambayo tunakula katika vyakula vyetu, biidhnillah unapokunywa inasafisha mwili wako wote. Kina mama ambao wanapata maumivu makali chini ya kitovu wakati ambapo wako katika hedhi zao, pia biidhnillah inasafisha upande wa kizazi na mambo mengine mengi ndani ya mwili. Hii dawa faida yake ni kubwa sana.
Marka daawadan wuxuu leeyahay ayadana jismiga ay dhaqaysaa, jismigeeda ee si fiican ay u dhaqaysaa. Weliba wuxuu dhahay dadka maaragtay baruur qabo oo saliidda badan qabo, saliidda badan waa jiraa laga qaadaa. Dadka baruur qabo oo saliid qabo, saliiddaas isbitaal baa laisu geyn doonaa. Waxaa la rabaa saliidda daawo kaa dhaqi inaad hesho. Marka daawada saliidda ay dhaqaysaa laleeyahay.
Hii dawa mbali na matatizo kama hayo, pia inatoa hasadi katika mwili. Mtu anaogea hii dawa au nyumba ambayo hailaliki, kuna matatizo ya kishetani au sihiri, anaweka kwa maji, anarusharusha ile nyumba biidhnillah alkarim. Kama kuna sihiri inabatilika, na kama kuna shetani anakimbia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanalala kwa amani.
Waxaa kaloo jirtaa uu leeyahay daawadan biyaad ku daraysaa, markaa gurigaad ku fidhinaysaa, wax allaale wixii sixir eh ama il eh ama wax kale eh kulli wuxuu leeyahay waa laga waa ka daawo.
Nitataja machache katika dalili za mtu ambaye amepatwa na maradhi ya uchawi au sihiri katika mwili wake. Mtu ambaye amerogwa, amefanywa sihiri katika mwili wake, humpelekea vitu kuzunguka tumboni, kitu inazunguka tumboni kama nyoka, au tumbo kufura, kudunga miba, kuwaka moto na vitu kutambaa mwilini kama wadudu, unajipangusa vitu ambao hauzioni. Hizo ni dalili za sihiri.
Wuxuu leeyahay sheekha sixirka waxaa ka mid ah calooshaha wax ku dhex wareegaya, aad halaq inuu ku dhex jiro ama korkaada wax ku socdo oo maanta oo dhan waa isooqi, wax baa ku dhex socdaa, wixiina wax kugu kor socdo male. Waxaad moodaya inay dhuuriye kugu socoto, dhuuriyada ma arkaysid, markasta korkaad isku dhufani. Waxyaalahaasaa sixirka la sheegay, waxyaalahaasaa ka mid ah uu leeyahay.
Vile vile hupelekea mtu akawa kichwa kinauma mara kwa mara, pande moja au pande zote, anasikia uzito hapa juu ya mgongo kana kwamba amewekelewa mzigo, na kiuno kuuma au mwili kuwa mzito, na miguu kuwaka moto, mwili kudunga miba, kushtuka shtuka mara kwa mara. Hizo zote ni dalili za sihiri ndani ya mwili wa mwanadamu.
Wuxuu leeyahay waxaa kale oo ka mid ah sixirka madax xanuun badan, ama ma arkaay garbahan oo ma arkaay culays kaa saaran, ama mar kasta muxugan oo ku go'an. Waxyaalahaas yaa ka mid uu leeyahay sixirka oo dadka lagu qabto.
Anaweza kuota katika usingizi wake anapolala, akaota anafukuzwa, ama akaota nyoka, au akaota yuko kwenye bahari anaogelea, au akaota ndoto za kutisha kama vile kuota mtu yuko kaburini au anafanyiwa shughuli za mazishi kamili hali ya kuwa yuko hai. Hizo zote ni dalili za mtu ambaye ana shetani wa kijini katika mwili wake na yuko na sihiri ndani ya mwili wake.
Waxaa kaloo jira ay tusinaysaa lagu leeyahay shaydaan inuu kugu jiro ama sixir kugu jiro. Waxaa tusinaya lagu leeyahay habeenkii riyo badan oo xun inaad ku riyooto, adoo bahal ku erinaayo, adoo webi ku qabaysanayso, adoo ma arkaaye maaragtaaye biyo ku qaadaayeen, waxyaala saas oo kale.
Miongoni mwa dalili ambazo mwanadamu anaweza akazipata katika matatizo ya kishetani ni mtu kuwa na jini mahaba au jinul ashiq. Jinul ashiq huwa dalili zake mwanamke au mwanaume anaota anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua, au anaota ako na mimba, au anaota ananyonyesha, anakuwa na hasira nyingi, hata mara nyingi anachukia ndoa au anataka kuachwa au kuachika. Hiyo yote ni dalili ya jinul ashiq katika mwili wa mwanadamu.
Tayib, nasema miongoni mwa dalili za jini ndani ya mwili wa mwanadamu, anaweza mtu akiwa na jini la ashiq, jini mahaba, akawa anaota katika usingizi wake anafanya mapenzi na mtu asiyemjua, aidha mwanaume au mwanamke, au anaota ako na ujauzito, ako na mimba, au anaota ananyonyesha au amebeba mtoto, na mara nyingi anakuwa na hasira nyingi na kuchukia ndoa kabisa, achukie, hataki kuolewa au ameolewa anataka kuachwa. Yote ni madhara ya jini la ashiq.
Waxaa ka mid uu leeyahay jinniyooyinka, waxaa ka mid ah jinniga caashaqa, qof aan guursanin oo habeenkii islaan u imaanayso qabo, ama islaanta aan guursanin oo nin habeenkii u imaanaya qabo, ama islaanta ku riyoonayso iyadoo nin qabin inay oo canug haysato ku riyoonayso, waxyaalahaas oo kale waxaa ka mid uu leeyahay jinniga, dadka ma arkaya jinni ku jiro.
Kwa hivyo katika maandalizi ya tiba kama hii, alhamdulillah tuko na dawa mbalimbali, mbali na hii ambayo tumeelezea. Tuko na dawa za kutoa sihiri, tuko na dawa za kutoa jini, tuko na dawa za kupambana na jini mahaba, jini al-ashiq, na vile vile tuko na dawa zingine ambazo zinahusu kama presha, sukari na asma na mengineyo katika nguvu za kiume na nguvu za kike. Za dawa zote hizo tunapata biidhnillahi karibu, tuko nazo.
Waxaa kaloo jirtaa uu leeyahay xanuunyaal badan oo sokortiyo bareesha waa jirtaa, xanuunkooda waa jirtaa. Waxaa kaloo jira uu leeyahay maaragtay jinniga, waan haynaa daawadiisa, waa la hayaa. Maxaa kaloo la haya uu leeyahay daawada maaragtay sixirka, ayadana waan haynaa. Marka waxyaalo badan oo kale ninka oo maarkana xoog ka yaraaday ama islaamka xoog ka yaraaday daawadood waa haynaa ayagana.
Kwa katika vitu muhimu ambavyo tulikuwa tunahitaji kutoka kwenu, insha Allah kama mtakubali program iweze kufanyika hapa kwenu kwa muda wa 1 week. Ikifanyika program kama hii, ina maana nyinyi kama wenyeji mtaandaa sehemu, kama ni class, kama ni hall, hiyo watu wanafanyiwa ruqya hapo kuanzia saa 3, tunarauka tunakuja tunawafanyia ruqya for free. Kama mtu amepandisha jini tutamtoa bure biidhnillah alkarim. Lakini mtu kama ana matatizo, madawa kwetu atanunua, lakini ile kufanyiwa ruqya itakuwa ni free insha Allah.
Marka wuxuu dhahay ninkii xanuun qabo oo quraan lagu akhrinayo oo quraan in lagu akhriyo rabo, qur'aanku waa free, meel aad noo samaynaysiin ama meelaha iskuul ha ahaato ama guri kale ha ahaado, meeshaan qur'aanka idinku akhrinaynaa. Qof allaale qofkii xanuunsan qur'aanka la akhrinayo muxuu dhahay waa free, wax kama qaadanayno, laakiin daawada maaragtay daawooyinka ayaga waa la gadana, lacag waaye, qur'aanka laakiin free waaye biidnillahi alkariim.